Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa. Bwana, tangu Simba Sports Club ilipopigwa goli 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku msikia tena mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho, ambaye huyu ndiye aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hivi sasa timu ya Simba Sports Club inanolewa na mtu mzima kuitwa Abdelhak Benchikha, ambaye yeye ndo alichukua mikoba ya mtu mzima kuitwa Alberto Oliveira ama Robertinho, wengi hupenda kumuita hivyo. Sasa kocha huyo bwana wa zamani wa klabu ya Simba Sports Roberto Oliveira ama Robertinho ameweza kufunguka kuhusiana na mtu mzima kuitwa PACOME zouazoua, ambaye huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa anafanya vizuri na maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa leo bwana mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho ameweza kufunguka mengi na ambayo huyajui kuhusiana na mtu mzima kuitwa PACOME zouazoua, ambaye huyu ni mchezaji kutoka pale Dar es Salaam Young Africans. Sasa Roberto Oliveira ama Robertinho amefunguka kitu gani ama ni kitu gani ambacho amekiona kwa mtu mzima kuitwa PACOME zouazoua? Langu jina ni Alex Mavindi, nisikilize kwa makini na kwa uzuri zaidi ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka, basi wewe unakuwa wa kwanza unazipata tena kwa wakati kabisa. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa habari kamili bwana ni kwamba kocha wa zamani wa Simba Sports Roberto Oliveira ama Robertinho aliyetimuliwa Msimbazi Novemba mwaka jana baada ya kichapo cha mabao 5-1 kilichopewa na Young Africans amevunja ukimya na kumzungumzia kilichomponza hata kutemshwa ama kufurumushwa kibarua, akimtaja kiungo mshambuliaji wa Young Africans PACOME zouazoua. Brazil huyo bwana aliliambia gazeti la Mwanasports kuwa kiwango kikubwa cha nyota huyo kilichowavuruga kwenye mechi ya watani ndicho kilichomponza na kuwafanya mabosi wa Msimbazi kuamua kumfukuza kazi. PACOME aliyesajiliwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas akiwa mchezaji bora wa msimu uliopita ndiye aliyetengeneza nafasi nyingi za mabao katika mechi hiyo ya watani iliyopigwa Novemba 5 na akifunga bao la 5 lililowanyong'onyesha mashabiki wa Simba ambao hawakuwahi kuiona timu hiyo ikifungwa mabao mengi katika ligi. Kiungo huyo bwana aliyefunga mabao 9 yakiwemo 3 ya ligi ya mabingwa Afrika na 6 ya ligi kuu kupitia mechi 15 walizocheza kati ya 16, akitumika kwa dakika 1134 huku akiasisti mara 4 ikiwamo moja ya michuano ya CAF. Akizungumza na Mwanasports kutoka Brazili, Robertinho alieleza kama alitimuliwa kutokana na matokeo ya mechi yake ya mwisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi ubora wa PACOME ulichangia kwa asilimia kubwa kuondoka katika klabu hiyo. Alisema PACOME ni kiungo ambaye anacheza soka la kisasa sana, akiwa na kasi ya kwenda lango la wapinzani, pia anacheza kwa ajili ya timu, sio kutafuta ustaa. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema kocha huyo, anasema kwamba sitaki kuingia kwenye siasa za nani bora kati ya Chama na PACOME, kwani na waheshimu wote, ni wachezaji wenye akili kubwa, lakini PACOME bado atabaki katika kumbukumbu isiyofutika kwangu kwa namna alivyotupa shida kwenye mechi ya mwisho, alisema kocha Roberto Oliveira ama Robertinho, na kuongeza kuwa naona moto ule umeendelea na kama ataendelea hivi ataendelea kusumbua kwenye ligi ya Tanzania na Afrika. Napenda sana uchezaji wa PACOME kwa kuwa ni kiungo.
Uwepo wa Pacome Yanga umemrahisishia kazi ya Aziz Ki kwa kuwa timu nyingi zitamwangalia zaidi yeye, na wakati Yanga ina wachezaji wengine hatari kama Aziz Ki. Masta hao bwana wa Yanga wanaofahamika kwa ubora wao wote wakitokea timu moja ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, licha ya kuzungumziwa na kocha huyo, lakini wamekuwa na wakishirikilia rekodi yao ya mabao, huku Aziz Ki mpaka sasa ndiye anaongoza kwa ufungaji ligi kuu akiwa na mabao 10, na kutokana na ubora wao kuna uwezekano mkubwa wa viungo hawa kufunga zaidi mpaka mwisho wa msimu. Yanga itakuwa ugenini Jumaa tarehe 8 Machi kusaka alama 3 dhidi ya Namungo, ikiwa ni mechi ya 17 ya ligi, wakiwa na jumla ya pointi 43 katika michezo 16 waliokwisha kucheza. Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo imeweza kumulikia taarifa hii kuhusiana na mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho, ambaye huyu bwana alikuwa ni kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi. Naposema Wekundu wa Msimbazi, hawa ni Simba Sports Club ambao ndio aliokuwa kocha wao kwa kipindi hicho. Lakini Novemba 5 mwaka 2023, mara baada ya kuweza kuchezea kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, basi uongozi wa Wekundu Msimbazi Simba Sports Club ukaona uweze kumfungashia virago vyake mtu mzima huyo wa kuitwa Roberto Oliveira, na wakaanza kutangaza dau ama kuweza kutangaza nafasi ya kocha mwingine mpya. Ndipo ambapo kocha Abdelhak Benchikha akapatikana hapo na kuweza kuja kushikilia Simba Sports Club na kuweza kuifundisha, na ndipo ambapo hadi sasa hivi kocha huyo anaendelea kukinoa kikosi hicho na kuhakikisha kwamba anakwenda ama anapita katika rada za Simba Sports kwa ajili ya kufikia malengo yao. Hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.